Kwani uliwacha na yule Suraj?
Ndio.
Mungu wangu.
Nahisi anaweza kuwafanya kitu kibaya. Tujaribu kuwahi tuone kama tunaweza kusaidia kitu chochote. Okay.
Mkuu. I don't like this game. KP, Zebuu, mtajuta.
WAMANGUSHI, WAMANGUSHI.
Mkuu, umekufa kifo cha kipumbavu sana. Najua kizazi cha Wamangushi hakitaendelea tena, ila kisasi nitakachoenda kukilipa kwa huyo binti yako Zebuu na mwenzake KP, watajuta kunifahamu. Tena watajuta katika kipindi chao chote cha maisha yao.
Du, baba, kuna watu wana roho kama za paka.
Napaka shume.
Yaani migongo yote ile mtu hajafa.
Na tena alivyoamka, utazani alikuwa anakunwa.
Tena kakundwa na binti mrembo.
Nyie salini sala zenu za mwisho.
Nye, nyalini nyanya nyanya nyanya. Umesahau kila kipondo nilichokupa eh?
And his name is John C.
Wazee wangu, tukimbieni, huyu mtu atania hata kidogo.
Kwa kweli, tuleni chocho.
Tumechoka. Tumechoka. Hamwezi kukimbia kifo.
Vipi?
Nimechoka.
Inatakiwa tuwahi mpenzi.
Ni kweli mpenzi, lakini nimechoka.
Hamwezi kukimbia kifo. Leo ndo mwisho wenu. Usitutishe wewe.
Nini kinaendelea?
Ilikuwa ni lazima itokee.
Unamaanisha nini?
Baba aliniambia kuwa.
Ni lazima uniue binti yangu, na utakavyoniua kizazi cha Wamangushi hakitaendelea, na Wamangushi wote watapata laana ya kuharibika sura zao.
Unamaanisha DKP ataharibika sura?
Ndiyo,
Basi baba, ni heri wasiipate hiyo laana.
hiyo laana ni automatiki, lazima iwakumbe, ila usijali kuhusu KP. Kamata hii binti yangu. Mimi nikishakufa baada ya masaa kadhaa, hiyo laana itawakumba Wamangushi wote. Kwa hiyo itakupasa umpake KP hayo mafuta usoni kwake na laana itamwepuka. Hivyo hakikisha unaniua kabla hujatoka humu ndani.
Kwa hiyo hawa mangushi wengine watabaki kuwa na laana hivyo hivyo mpaka siku zao za mwisho.
Kama utaendelea kuitunza hiyo heleni, basi watabaki hivyo hivyo, ila kama itarudi tena mikononi mwa Queen Mother, basi nguvu zake zitarudi na ataweza kufuta hiyo laana.
Nimekuelewa baba.
Inatakiwa uwe makini sana, maana pindi wanabadilika sura huwa wanabadilika na roho na wanakuwa na nguvu maradufu, hivyo athari zao huwa ni kubwa.
Nimekuelewa baba.
Kwa hiyo kama wakipata hiyo laana wanakuwa na nguvu zaidi, basi hivi tunavyozungumza mzee Likoma pamoja na mzee Dibozi watakuwa kwenye hatari kubwa mno.
Ndiyo mpenzi.
Basi twende tujaribu kuwahi mpenzi.
Ukisikia kufa kujiona ndo huku sasa.
Si zombi hili.
Vampire hili.
Wazee wangu, kimbieni. Huyu niachieni mimi.
Vipi?
Niliwacha hapa.
Sasa watakuwa wameelekea wapi?
Sina idea. Nyayo zao inaonyesha wameelekea upande huu. Twende hivi.
Sasa tutakuachaje peke yako hapa?
Nimesema kimbieni!
Kifupi.
Kisai!
Unajisikiaje?
Najisikia baridi.
Utapona, sawa eh?
Mimi siwezi kupona Zebuu.
No, usiseme hivyo. Maneno yanaumba, inatakiwa ujinenee mema.
Hapana, mimi siwezi kupona Zebuu. Nakufa.
Basi natosha baby, okay?
Safi sana wapenda nao. Bila kupoteza muda, nataka tufanye mabadilishano.
Mabadilishano gani?
Nipatieni hereni yangu kisha niwapatie hao watu wenu.
Warifu kama tukataa hiyo ofa yako.
Ni rahisi tu. Nawaua kwanza hao wapendwa wenu, kisha nakuja kuwaua na nyie, nachukua hereni yangu kinguvu. Simple tu.
Okay, waache hao. Njoo chukue eleni yako.
Mimi sio mpumbavu kiasi hiko. Vua hereni yangu kisha unirushie hapa. Mimi sina muda wa kupoteza. Na hesabu 1 mpaka 3. Msiporusha hiyo hereni, naua mmoja baada ya mwingine. 1, 2, 3. Ninaposema sina muda wa kupoteza, huwa namaanisha. Nipatieni hiyo hereni kabla sijamuua na huyu. 1, 2.
KP na Zebuu KP